Mikoi, umesomesha, si ndio? Una watoto ambao washawahi kupita chuo?
Yes, now.
Wapo sasa hivi au ushamaliza? Shahitimu?
Wapo wameshamaliza, wamepita kwenye vyuo kabisa, wapo. Yes.
Kuna tukio moja weekend hii limetrend siku ya Jumapili na linahusisha mabinti kugombania mwanaume. Wewe ni mzazi na unao watoto wakubwa ambao walishawahi kupita huko. Kwanza uliliona, na kama uliliona kwa nafasi yako kama mzazi wewe ulilipokea?
Mimi kama mzazi liliniumiza. Mimi kama mzazi liliniumiza kwa sababu mimi pia ninao vijana bado wanaendelea kusoma. Na hususan watoto wa kike nao bado wanaendelea kusoma. Kwa hiyo ukiona jambo ambalo liko nje ya maadili kwa mtoto wa kike kulifanya, mimi linaniumiza. Lakini jambo moja tu niseme, yawezekana wazazi wakawa wanakwenda kufanya yale ambayo wanastahili kufanya juu ya watoto wao, lakini mtoto akashindwa ku appreciate na kumuunga mkono baba yake katika kile ambacho anachokifanya. Nikupe mfano, mimi wakati nasomesha mtoto wangu, bahati nzuri alipata nafasi ya kwenda kusoma chuo cha Mzumbe. Mwaka wa kwanza akatakiwa akae boarding kule, wanapewa vyumba hostel.
Hostel.
Mwaka wa pili akatakiwa kutoka nje ya hostel. Lakini mwaka wa pili wakati anatoka nje ya hostel, siku ya kwanza ya pili ananipigia simu ananiambia, mzee, chagua mawili, pambana haya mazingira ya hostel, chumba cha nje, mimi nitoke,
Arudi hostel au
ikiwezekana mimi nirudi hostel, lakini kwa kukaa hapa hapa kwenye mazingira haya hapa hamna kitu.
ukagundua alikuwa anakusudia nini?
Moja, naamini kwamba kwanza aliona mazingira sio sahihi, lakini cha pili nampongeza mtoto wangu kwa kujitambua, kuona namna ambavyo kwa staili hii hatuwezi kufanyaje, hatuwezi kufika. Jafet, inaumiza. Mimi kuna muda nilisafiri na Simba kwenda Mbeya, kuna mazingira niliyaona ya wasichana hawa, nililia, nikauliza huyu babake laiti kama anajua haya anachokifanya angeweza kumruhusu mtoto wake aje?
Swali.
Ilifika mahala mimi nilikula kiapo kilikuwa kigumu sana. Nilisema mimi Mwenyezi Mungu akinijalia watoto wangu kusoma kufika vyuo nitapambana, lakini wasije katika mikoa sasa. Lakini kumbe ni utambuzi wa mtoto.
Sio swala la mkoa, hamna mkoa unaoharibu mtoto, weka sawa mwenyewe.
Kumbe ni utambuzi la mtoto. Na ndio maana nikasema nikaja nikajirudi baada ya kuona mfano halisi kutoka kwa familia yangu. Sio mara vizuri. Kwa hiyo Jafet ni jambo linaloumiza, lakini jambo la kubaki sana kwenye dua na sala kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu mzazi unaweza kutekeleza majukumu yako, lakini mtoto akashindwa kwenda kutekeleza majukumu yake.
Wazazi walio wengi wanawalea watoto katika misingi iliyokuwa bora na kuyatunza maadili, lakini watoto wanapofika katika hizi elimu za ngazi za juu, basi wao wanakuwa na matamanio yao na shauku za kutaka kutimiza kwenye maisha yao. Unaona, ndio inakuwa ni chanzo cha kuharakia mafanikio wao kujikita huko sasa kwenye maisha ya mahusiano, wakidhani watapata hivyo vitu wanavyovihitaji kwa njia rahisi.
Kuna watoto wa namna mbili.
Moja,
Mmoja, kuna mtoto mtambuzi anayejitambua, na mmoja kuna mtoto ambaye yeye hana utambuzi wa kujitambua. Mtoto mwenye utambuzi wa kujitambua huwa katika maisha anajua ya maisha yapo. Mimi endapo nitakapopambana kutoka hapa kufika hapa, kama gari mimi nitapata, kama nyumba mimi nitajenga, kama maisha mazuri mimi nitajenga. Kinachotakiwa kipindi hiki chote niwe na uvumilivu na subira, nipambane kwenye education.
elimu.
Sio, umeelewa vizuri? Ili malengo yangu yaweze kwenda kutimia. Huyo ndo mtoto mwenye utambuzi, mwenye kujitambua. Lakini mtoto mwingine anasema hapana, amemwona Jafet, amepiga jinsi yake nzuri, piga laba yake ya kisasa kutoka kwa ndugu yangu pale Bambakari, unajiona da, akimwona anasema huyu Jafet ndio mtu. Anahisi kwenye mentality yake, nitakapokuwa na Jafet maisha yangu ya miaka 10 ya baadaye yote Jafet anaweza kuyamaliza. Kumbe kiatu chenyewe Jafet kazima kwa Kisugu.
Okay.
Gari aliyemuona sasa hivi kuna gari za mjini za kodi, siku moja anatembea nazo limradi ujionyeshe. Kwa hiyo Jafet, kuna watoto wa namna mbili. Kuna mtoto ambaye anajitambua na kuna mtoto ambaye ni ngumu sana kujitambua.
Ili mtoto ajitambue, mzazi anatakiwa kufanya vipi au awajibike vipi mwanaye kujitambua na kuhakikisha basi ili wimbi ambalo sasa hivi lipo na linazungumzwa linakuwa kwa kasi zaidi liweze kupungua au kuondoka kabisa?
Moja ni kumrejea Mungu na kwenda kumuomba sana juu ya hilo, kwa sababu yeye ndio kila kitu.
Kila kitu.
Unaweza mzazi ukaamua kutoa maelekezo yote kama nilivyosema awali, na unaweza ukamsimamisha mtoto kwenye standard zote ambazo zinazotakiwa, lakini mtoto mwenyewe kama hayuko serious, vyote vinakuwa bure. Kwa hiyo moja, mzazi baada ya kutekeleza majukumu yako, lakini chukua muda mwingi sana kumwambia Mungu uliumba mbingu na ardhi, naomba umjalie utambuzi mtoto wangu katika maisha yake. Jafet, hakuna mzazi anayemfundisha maasi mtoto wake.
Hayupo.
Lakini pia kutumia nyinyi Wizsport, niwaombe sana vijana hawa wajue maisha yapo.
Wasiharakie,
Pita kwenye njia sahihi ili uweze kufika katika maisha ambayo yamo ndani ya kichwa chako. Usitake kupita shortcut kutaka kufanya vitu ambavyo vilivyokuwa kwa haraka ndani ya kichwa chako.
wasikurupuke.
Kwa hiyo niwaombe sana vijana wetu hawa, endapo ukiamua kujipanga vizuri, ukapanga status zako, mambo yako vizuri, ukaamua kwamba target yako baada mimi kumaliza masomo nahitaji kuishi hivi, ukapambana kwenye elimu, wallahi unaweza ukafanikiwa katika maisha.
Kupungua kwa usimamizi wa mienendo ya watoto hususan unapokuwa katika ngazi hizi za kielimu kutoka kwa wazazi kwenda kwa watoto, unadhani unachangizwa na nini? Kuamini kwamba mtoto kwa level aliyofika ana uwezo wa kujisimamia bila mausia ya mzazi, au mzazi kuto kumfuatilia mtoto kwa sababu anajua kile anachokifanya
Kwanza kuna wazazi wa namna mbili. Kuna wazazi mwingine, haya ulioniuliza inawezekana mazingira akayatengenezea juu ya mtoto wake. Leo hii pagumu sana kupagusa kwa sababu nitawagusa watu wengi. Tumeondoka kwenye asili ya malezi ya watoto wetu. Tumeondoka kwenye asili malezi ya watoto wetu.
ya malezi.
Leo hii kuna mama anamchukua mwanawe ana miaka 4, anakwenda kumkabidhisha kwa mama mwingine kuwa mlezi amlee, eti kisingizio na kumpeleka shule ya chekechea. Mtoto huyu anaishi maisha kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 1 ya usiku ndio anakuja kumuona mama yake au baba yake. Baba akisharudi amechoka, mama akisharudi amechoka, mtoto akisharudi amechoka.
Amechoka.
Kilichofanywa ni kula na kwenda kulala. Mtoto akiamka alfajiri, baba yake tayari ameshaingia kwenye gari amekwenda kazini, mtoto gari inamsubiri nje ili aingie ndio zake wapi? Shule. Maana yake mtoto huyu anakosa malezi sahihi kutoka kwa wazazi wake. Jafet, nitafute upate hivi vitu, vyombo vimo.
Naona madini yangu, ndio maana maswali yanakuja.
Kwa hiyo hapa nako kuna shida. Leo wewe mtu wa pwani, una asili yako ya pwani, lakini mtoto umekwenda kumkabidhisha mwalimu wa Kichaga ambaye ndio anashinda naye.
Watakuwa na tabia za kichaga. Sema hizo nzuri, si unakuwa unatafuta hela.
Jafet, si umenielewa? Huo ndio kweli Jafet.
Yako hela.
Pia kuna shida ambayo sisi wazazi tunakosa kurudi kwenye asili zetu kwa namna ambavyo sisi wale wazee wetu walivyotulea.
Waliishi.
Leo Jafet, yawezekana mtoto kwangu mimi, aidha na dada yangu au kaka yangu, anaweza kukaa miaka 3 asiende kwa babake mdogo wala kwa shangazi yake.
Na ni tatizo kubwa sana. Inapunguza chochote?
Yes. Maana yake akienda kwa babake mkubwa, babake mkubwa na babake mzazi asili yao walilelewa katika asili ambayo inayohitajika, atayakuta malezi ambayo kwa babake mzazi anayakuta ndio malezi atakayokuta kwa babake,
Mdogo au mkubwa?
ndio malezi ambayo atakuta kwa shangazi yake au kwa mamake mdogo.
Mdogo au mkubwa.
Hizi jamii zisipokwenda kutembeleana, maana yake kuna kitu mtoto anakosa kutoka kwa hiyo familia.
Anapata malezi ya upande mmoja.
Na hii leo Jafet, uwanda huu mpana, umeniuliza habari za watoto tu, na ndio maana hata uwanda huu umekwenda kusababisha hata ndoa zetu leo haziendi kuishi maisha marefu kwa sababu tumeacha asili zetu.
Kumbe hii migogoro inaanzia mbali.
Yes. Leo kuna ndoa haziwezi kuishi na kudumu kwa sababu mmekutana kwenye Instagram. Hamna ndoa yoyote itakayoweza kuishi. Hakuna ndoa ambayo inaweza kuishi kwa sababu mmekutana kwenye Facebook, ndoa hiyo ikaishi, haitawezekana.
Haiwezi ikadumu.
Haiwezi.
Kwa sababu tu mmekutana Instagram.
Jafet, msitegemee mmekutana kwenye banda la chips pale, mkaamua kula chips mkapeana namba za simu, kesho ikawa ndoa, ukategemea ndoa hiyo.
Itadumu. Nini kinachofanya isidumu?
Lazima turudi kwenye asili zetu. Kuna asili ambazo tunapishana nazo na ndio maana leo zinakwenda kusababisha migogoro mara kwa mara kwenye ndoa zetu.
Kwa tuwaruhusu wazazi watuchagulie machaguo ya wale wa kuishi nao.
Ndio asili hizo. Wao mara nyingi wazazi wetu walikuwa hawachagui mrembo. Wazazi wetu walikuwa wanachagua mtu tabia.
Wewe ulichaguliwa na mzazi wako
Yes.
na ukamridhia huyo mwanamke,
Yes, si baba kamua, mama kamua.
wanamjua vyema kuliko wewe.
Unajua, ngoja niambie Jafet kidogo tu ili tumalize. Zamani ukitaka kuoa majukumu wanapewa watu wawili, shangazi au bibi. Bibi anakwenda kwenye ukoo fulani kwenda kumwangalia, hawaendi kumwangalia mrembo ni nani, wanakwenda kumwangalia tabia za mtoto wetu na tabia za mtoto gani ambazo zinaweza zikaendana.
Okay.
Mila za hii familia na mila yetu zikoje? Leo Jafet, mimi umeniuliza swali hapa zuri sana, na ningependa siku uje nyumbani tufanye hilo jambo. Mimi nimeoa mwaka 97 mwezi wa 3 kizungu.
97.
Yes. Mwezi wa 3 kizungu. Kiarabu mfungo pili. Nakumbuka ilikuwa tarehe 14. Kati ya tarehe 14 16. Siku ya Jumapili saa 3 ya asubuhi. Hiyo ndoa mpaka leo tunazungumza 2024 ipo.
Miaka 26 7.
Na Mwenyezi Mungu shahidi katika hiki. Haijawahi hata kukusanyana siku moja familia yangu imekutana, maana yangu baba yangu, tukakutana na baba mkwe, wakaja nyumbani au tumekwenda kwao, tumeitwa kwa sababu ya migogoro. Mungu shahidi.
Una mtoto wa kiume, kijana wako mkubwa, si ndivyo?
Talk bin Ali, mwamba mmoja huyo.
Ameoa?
Bado
Umri aliofikia unauona ni sahihi?
anahitajika kuoa katika imani, anahitajika kuoa.
Umefanya jitihada gani?
Nazungumza naye mwisho jana. Mwisho jana tumekaa tumezungumza hilo, mimi nafikiri liko katika mlolongo mzuri.
Kuna sehemu uliomtafutia na kumwambia kwamba nimeona sehemu mwanamke
Kabla mimi sijaamua, yeye mwenyewe amejaribu kutoka kuleta pendekezo. Kwa hiyo nimewatuma watu kwenda kuangalia taratibu na mila, tabia na hizo familia.
ya eneo ambalo alikwambia kwamba amepata mtu. Mtu tayari anaye
Mapendekezo yapo.
aliyokuletea.
Yes. Na nikamwambia kabla mapendekezo yako mimi sijayajibu.
Kwa pendekezo ni zaidi ya moja aliloleta.
Moja tu.
Alipo moja.
Yes. Nikamwambia nipe muda. Lakini katika muda wake aliyenipa, wewe ndio unakuja kutoboa siri kwamba hajui kwa nini mimi nimemwambia mpe muda. Wako watu katika research. Huyu anamtaka huyu mwanangu anajua kupika bamia huyu. Anajua kukoroga nyanya chungu. Tabia za kulala muda gani huyu? Ye familia yake na taratibu zake zikoje? Alafu mimi ndio nitakaa naye nitakuja kumwambia. Aiza yes.
Anafaa au hapafai. Sasa ndio paishaanguka siku hizi kipenda roho tena ula nyama mbichi.
Mimi baba nasema no.
Sasa wewe baba umezungumza, yeye ana maamuzi yake. Anaishi nyumbani kwako?
Namwacha. Namwacha na maamuzi yake, lakini asilete migogoro kwenye familia yangu.
Wewe usiwe msuluhishi. Eneo hilo hulihitaji.
Nenda. Lakini mwana kulitafuta?
Mwana kulipata. Ndio hicho ambacho unakiepuka sasa hivi kutengeneza.
Yes. Lazima.
Okay.
Lazima.
Jamii unaiambia nini Mikoi Kisugu?
Moja, naambia turudi kwenye mila zetu na asili zetu ambako tulitokea. Leo hii Watanzania wengi tumeacha asili zetu. Na ndio maana ukiangalia miaka ya nyuma huko unaweza ukazungumza sana watu wakahisi kwamba kama dhambi ya ubaguzi, lakini sio ubaguzi. Wazee wetu walikuwa na kitu ambacho wanakitengeneza. Zamani huwezi ukamkuta mtu anatoka Moshi anakwenda kuoa Rufiji.
Lakini ujamaa ndio umetutengeneza katika tamaduni hiyo na ni sehemu ya asili yetu.
Lakini pia huo jamaa ndio umetupeleka pia kwenye migogoro ambayo hivi sasa tunayo inatokea. Na ndio maana kina Haji kila siku banda bandua kata mti.
Panda mti. Mwite Mikoi Kisugu Clock Tower kutoka New Amaan Complex. Tumeyajadili mengi, langu jina Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Agusto Tabibu.